Kuna maneno nasikia inaitwa Azimio la Umoja. Watu wanasema Azimio la Umoja. Kama kungekuwa na Azimio la Umoja hapa Kisii, ni wakati mzee Simeon Nyachae alisimama kiti cha president. Na wakati alisimama kiti cha president, Mheshimiwa Raila Odinga alikataa kumsupport. Na saa hii anatuambia Nyanza tushikane. Wakati Nyachae alikuwa anasimama kiti cha urais, kwani Raila Odinga alisahau Nyachae ni mtu wa Nyanza? Akakataa, akaenda kusupport Mwai Kibaki. Hata sisi Raila vile anasimama tunakataa, tunasupport William Ruto. Chama cha UDA ni chama national, hakitaki kujua kabila. Vyama vingine vinajua maneno ya ukabila. Kwa mfano hapa Kisii, chama cha UDA ndio kiko na kiti cha National Treasurer ya UDA, anaitwa Mingo Magara, na wengine wanatoka sehemu zingine. Hatuwezi toka kwa hii chama cha UDA tuende chama ingine ambayo tunajua imeoza. Watu wangu wa South Mugirango wameniambia wako ndani ya UDA. Mko ndani ya UDA ama ODM? Mko UDA ama ODM? Munataka UDA ama ODM? Munataka chungwa ama wheelbarrow? Hebu nionyeshe mikono ya wheelbarrow ndio watu wajue hapa ni wheelbarrow. Na hiyo ndio point tunasema. Na kwa sababu tunataka wheelbarrow ndio ile wameinua, tunaomba vijana wote hapa Kisii na South Mugirango tuende tujiandikishe kama wapiga kura. Kama uko na kadi ya kupiga kura uiweke vizuri, ungoje 2022. Lakini kama hauna kadi ya kupiga kura, tunakuomba tafadhali, IEBC imeanza registration, uende na kitambulisho chako uweze kukata kadi ya kupiga kura ndio uweze kupigia William Ruto kura ya 2022. Hiyo story yote tumesikia maneno, oh, William ako namna hii, William ako namna hii, hatutaikubali hapa Kisii. Jana niliona maneno mengine hata mimi kanishtua. Wezi wakubwa Kenya hii wanajulikana. Wezi wakubwa wanajulikana Kenya hii. Mwizi haezi simama aanze kuita mwingine mwizi. Tumesoma, tuliona kwa WikiLeaks International, tumesoma, tumeona watu ambao wameficha pesa nyingi kule nje na si kuona jina ya William Ruto. Huyu ni asla ya kawaida, ni mtu wa kuuza kuku na anatuletea kitu kidogo hapa. Na ndio maana sisi tunasema bottom up.